Uhali gani mtazamaji wa TVE, karibu katika taarifa ya habari. Tukujuze yale yaliyojiri tuliyokuandalia kutoka chumba cha habari. Mimi ni Miriam Mlaponi, nitakusomea habari za kitaifa, habari za biashara zitasomwa na Nizia Masinde na habari za kimataifa zitaletwa kwenu na Roman Shirima.
Kifuatacho ndani ya TVE Habari.
Rais Samia atoa wito kwa viongozi kuheshimiana na kuzingatia mipaka ya kazi. Na katika biashara, serikali yatoa ruzuku ya shilingi 259 kwa lita ya diesel kupunguza makali ya bei ya mafuta. Na katika habari za kimataifa, Trump abadili msimamo, asitisha kwa muda operation ya Marekani Hormuz. Karibu mtazamaji wa TVE na moja kwa moja tuanzie kwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan amewataka viongozi kutambua wajibu wao, kuheshimiana na kuzingatia mipaka ya kazi ili kuongeza ufanisi katika utendaji wa serikali. Taarifa zaidi inasomwa hapa studio na Goodluck Msola.
Rais Daktari Samia ametoa kauli hiyo Mei 6, 2026 Ikulu Chamwino jijini Dodoma wakati wa hafla kuapisha viongozi aliowateua hivi karibuni. Amesema ni muhimu kwa kila kiongozi kufanya kazi kwa kuzingatia viwango na majukumu yake ili kuharakisha maendeleo ya taifa na kuhakikisha malengo ya serikali yanatekelezwa ipasavyo.
Nimewapa kazi ya kujenga mahusiano baina ya serikali na makundi mbalimbali. Na najua Evelina, wewe hodari kwenye hili. Wewe hodari kwenye hili. Tumefanya kazi pamoja kwenye vyama vya siasa, nimeona uwezo wako. Kwa hiyo najua utamsaidia waziri wako kwenye hili. Katika kazi jambo kubwa ni kuheshimiana. Nendeni mkaheshimiane. Kila mtu anajua majukumu yake, anajua mipaka yake. Kwa hiyo heshima ndio jambo kubwa katika kazi. Nendeni mkaheshimiane. Lakini jingine ni kuangalia tu kwamba mnakwenda kusimamia wajibu na viwango vya kazi ili nchi ifaidike na ijengeke kwa juhudi zinazofanywa na Watanzania wenyewe kulijenga taifa lao kwa kasi tunayoitaka. Upande wa pili, kama nilivyokuambia, mkasimamie haki. Haki ya wafanyakazi, lakini na haki zingine.
Aidha, Rais Daktari Samia amesisitiza umuhimu wa kulinda amani na haki za wafanyakazi pamoja na haki nyingine za wananchi ili kujenga mazingira bora ya kazi na kuendeleza maendeleo endelevu nchini. Akizungumzia uteuzi wa Dr. Everlyn Wilbrod Munisi kuwa naibu waziri ofisi ya waziri mkuu, kazi, ajira na mahusiano, ambaye ni katibu mkuu wa NCCR Mageuzi, Rais Daktari Samia amesema uteuzi huo umetokana na sifa na uwezo na uzoefu wake katika masuala ya umma na mahusiano, akisema Watanzania wote wana wajibu wa kuunganisha nguvu zao katika kulitumikia taifa bila kujali tofauti na itikadi za vyama. Viongozi wengine walioapa kiapo cha uadilifu kwa watumishi wa umma ni pamoja na mtendaji mkuu wa Wakala wa Ufundi na Umeme TEMESA, Kheri Abdul Mahimbali, katibu wa Rais Balozi Ali Jabir Mwadini, mkurugenzi mkuu wa Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA, Mhandisi Peter Philip Mwasalyanda, mkurugenzi mkuu wa Mamlaka ya Usafiri wa Anga Tanzania TCAA, Dr. Jabir Kue Bakari, pamoja na mshauri wa rais wa masuala ya jamii Angela Chazi Kiziga.
Asante sana Goodluck Msola kwa taarifa hiyo. Makamu wa Rais Balozi Dr. Emmanuel Nchimbi amemwakilisha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan katika mazishi ya aliyekuwa askofu wa pili wa kanisa la Anglikana Dayosisi ya Ruvuma na katibu mkuu mstaafu wa Jumuiya ya Kikristo Tanzania CCT marehemu Askofu Stanford Shauri. Taarifa zaidi huyo hapa Recho Chacha.
Mazishi hayo yamefanyika katika kanisa la Anglican Diocese ya Ruvuma, Liuli, wilaya ya Nyasa, mkoani Ruvuma. Akitoa salamu za rambirambi kwa niaba ya Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, makamu wa rais amesema serikali inatambua mchango mkubwa aliotoa Askofu Shauri hapa nchini akiwa ametumikia serikali za mitaa kwa zaidi ya miaka 12 pamoja na kuwa katibu mkuu wa Jumuiya ya Kikristo Tanzania CCT kwa zaidi ya miaka 10.
Niwahakikishieni kwamba serikali inatambua kazi kubwa ambayo marehemu Askofu Dunford Shauri alifanya kwa nchi yetu, na hasa kwenye kusimamia na kueneza amani na haki katika nchi yetu. Na niwaambie kwamba ni dhamira ya serikali yenu kuhakikisha kwamba yale aliyoyasimamia kwa nguvu zote Askofu Shauri yanaendelea kutekelezwa.
Kwa upande wake, Askofu Mkuu wa Kanisa la Anglican Tanzania Maimbo Mndolwa ameshukuru serikali kwa ushirikiano mzuri ilionao na dini katika kutoa huduma mbalimbali kwa wananchi. Ameipongeza serikali kwa ukarabati wa barabara kutoka Mbamba Bay hadi Liuli katika wilaya ya Nyasa ambayo ilikuwa ni changamoto kubwa, hali inayodhihirisha kuwajali wananchi wa eneo hilo.
Jenga nchi yetu kwa moyo wa namna hiyo, tutafika mbali sana. Haipendezi sana unamkuta askofu gari yake imekwama, halafu wewe watimua mbio unakwenda, halafu ghafla umedondoka waniita nikuzike. Haipendezi unamkuta shehe gari imepata pancha unamwacha, halafu umeitwa mbinguni unakuja kumchukua tena kwa gari akuzike. Haipendezi. Tujaliane hata tukiwa hai bado. Lakini pia tuishukuru sana serikali kwa namna ambavyo tumekuwa tukishirikiana sana katika kutoa huduma. Mheshimiwa, hapa tuna hospitali na kanisa letu na hospitali na shule na vyuo vingi tu, na mmekuwa mkifanya kazi pamoja nasi.
Asante sana Recho Chacha kwa taarifa hiyo. Serikali imesema inatarajia kutekeleza mradi wa kuimarisha utayari wa Zanzibar kukabiliana na athari za mabadiliko ya tabia nchi wenye thamani ya dola za Kimarekani 500,000 sawa na shilingi bilioni 1.3. Taarifa zaidi kutoka bungeni inasomwa hapa studio na Goodluck Msola.
Serikali imesema fedha zitakazotumika kutekeleza mradi huo ni kutokana na ufadhili kupitia mfuko wa mabadiliko ya tabia nchi GCF, ambao utaanza mara baada ya tathmini ya athari ya mabadiliko ya tabia nchi kuweza kukamilika. Hayo imesemwa na naibu waziri ofisi ya makamu wa rais muungano na mazingira Reuben Kwagilwa Mei 6, 2026 bungeni jijini Dodoma, wakati akijibu swali la mbunge wa Nungwi Mdoe Haji Kombo aliyetaka kujua ni lini serikali itajenga ukuta katika fukwe za bahari ya Nungwi Kiungani ili kuzuia bahari kuingia katika makazi ya wananchi. Amesema kuwa kwa mujibu wa tathmini iliyofanywa Zanzibar, maeneo 148 yameathirika ambapo 123 yapo katika visiwa vya Pemba na 25 yapo visiwa vya Unguja. Hivyo kutokana na hali hiyo, serikali ipo katika hatua ya kuanza utekelezaji wa miradi ya kuhimili mabadiliko ya tabia nchi kwenye maeneo hayo.
Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kwa kushirikiana na Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imeendelea kuchukua hatua mbalimbali za kukabiliana na athari za mabadiliko ya tabia nchi, ikiwemo mmomonyoko wa fukwe unaosababisha bahari kuingia katika makazi ya wananchi. Katika kutekeleza hili, serikali imefanikiwa kupata ufadhili kupitia mfuko wa mabadiliko ya tabia nchi Green Climate Fund, ambapo jumla ya dola za Marekani 500,000 sawa na takriban shilingi bilioni 1.3 za Tanzania zimetolewa na mfuko husika kwa ajili ya kutekeleza mradi katika mwaka wa fedha 25/26 na 26/27 wa kuimarisha utayari wa kisiwa cha Zanzibar kukabiliana na athari za mabadiliko ya tabia nchi. Mradi huu utaanza mara baada ya tathmini ya athari hizo kukamilika.
Aidha, alitaja hatua za dharura zilizoanza kuchukuliwa katika maeneo matatu yaliyopo katika wilaya ya Kati Unguja, yakiwemo ya Cheju, Chwaka na Ubago, ambapo yatanufaika na fedha hizo ambazo zimetengwa ni utekelezaji wa miradi ya mabadiliko ya tabia nchi.
Tathmini tayari imeshafanyika, tathmini ya awali kwa Zanzibar yote, na tumebaini maeneo karibia 148 ambayo yameathirika zaidi, na katika hayo maeneo 148, maeneo 11 yapo Unguja, I mean maeneo 123 yako Pemba na maeneo 25 yako Unguja. Na serikali baada ya kufanya tathmini hiyo tumeanza kutekeleza mradi wa mabadiliko ya tabia nchi kukabiliana nayo katika ngazi ya jamii.
Kwagilwa amesema kuwa utekelezaji wa miradi hiyo ni moja ya hatua ambazo Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kwa kushirikiana na Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inachukua katika kukabiliana athari za mabadiliko ya tabia nchi. Hivyo kupitia hatua hizo, serikali imeendelea kukabiliana na changamoto ya mmomonyoko wa fukwe ambao unasababisha bahari kuingia katika makazi ya wananchi.
Asante sana Goodluck Msola kwa taarifa hiyo.
Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam Albert Chalamila amehitimisha mgogoro wa nyumba uliopo eneo la Mikocheni kiwanja namba 317 Regent Estate na kusema kuwa kwa mujibu wa nyaraka zilizopo nyumba hiyo ni mali ya Godifrey Shuma na Carista Shuma, ambapo amemtaka Everlin Chiomba alikuwa akiishi hapo akidai nyumba hiyo ni mali yake aliyorithi kutoka kwa marehemu mumewe kuondoka kwenye nyumba hiyo ndani ya muda wa saa 1:30. Mwandishi wetu Mrisho Mapeo anatuarifu zaidi.
Akizungumza katika mtaa wa Regent eneo la Mikocheni wilayani Kinondoni jijini Dar es Salaam, mkuu wa mkoa Albert Chalamila amesema Godifrey Shuma na Carista Shuma ndio wamiliki halali wa nyumba hiyo kwa mujibu wa maelekezo ya mahakama na kwa mujibu wa nyaraka zilizopo. Hivyo amemtaka mkuu wa wilaya ya Kinondoni na RPC wa Kinondoni kusimamia zoezi hilo ili mwenye haki akabidhiwe nyumba, huku akimtaka Everlin Chiomba kurejea mahakamani endapo hajaridhika na uamuzi huo. Chalamila ameongeza kuwa yupo tayari kumsaidia Everlin Chiomba kurejea mahakamani ili kupata ufafanuzi zaidi na ushauri wa kitaalamu, lakini kwa nyaraka zilizopo mmiliki wa nyumba hiyo ni Godifrey Shuma na Carista Shuma, ambapo pia ameitaka ofisi ya ardhi na mahakama kumsaidia kumaliza kitendawili cha binti aliyejitokeza hapo akidai ni mtoto wa marehemu Chiomba aliyekuwa mmiliki wa nyumba hiyo wa awali, kwani mtoto huyo ameonekana ana majina mawili tofauti ambayo ni Flora Chiomba na Flora Mwasha.
Simamieni kwa mujibu wa nyaraka, yule anayepaswa kuwa kwa nyumba hii aendelee kuwepo mpaka hapo vinginevyo. Takuja huko mama, kwa sababu nikiangalia, unajua Dar es Salaam ukiona mahali mabaunsa wanatangulia tangulia, kuna walakini. Ndio maana hapa mimi najiuliza kwa upole wa mama yangu huyu Everlin nayemuona hapa na kwa upole wa dada yangu Flora nayemuona hapa, bouncer anatoka wapi?
Kabla ya uamuzi huo hapo awali, mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam aliunda kamati ya kufuatilia swala hilo, ambapo mwenyekiti wa kamati hiyo ya mgogoro Mbaraka Forogo akitoa taarifa ya kamati amesema kamati imejiridhisha kuwa nyumba hiyo ni kweli iliuzwa na kwamba Godifrey Shuma ndio mwenye hati miliki ya nyumba hiyo kwa sasa.
Kamati ilifika eneo la tukio na kupata taarifa za awali. Aidha, kamati ilifanya mahojiano na watu mbalimbali ambao iliamini wana taarifa zinazohusiana na mgogoro huo, wakiwemo Bi Everlin Chiomba, Flora Chiomba, Faustin Luzangi, Leslie Shuma, Abdul Ali ambaye alikuwa ni dereva, Neema Kangopo, Godifrey Shuma na Carista Shuma. Pia kamati iliweza kukusanya na kuchakata nyaraka mbalimbali kutoka kwa wahusika wa mgogoro huu pamoja na kupitia kumbukumbu zilizopo katika ofisi za Wizara ya Ardhi, Baraza la Ardhi na Nyumba la Wilaya ya Kinondoni na Mahakama Kuu Masjala ya Dar es Salaam kitengo cha ardhi.
Hata hivyo, mkuu wa wilaya ya Kinondoni Saad Mtambule amekemea kitendo kilichofanywa na mtoto wa anayedai ni wa marehemu Chiomba Flora kuleta mabaunsa kufanya fujo wakati walishapiga marufuku kutumia mabaunsa, huku pia kamishna msaidizi wa ardhi mkoa wa Dar es Salaam Shukrani Kyando akieleza kuwa Godifrey Shuma na Carista Shuma ndio wamiliki halali kwa mujibu wa nyaraka zilizopo. Awali pande zote mbili zilipewa fursa ya kujieleza juu ya sakata hilo, huku pande zote mbili zikieleza kuwa wao ndio wamiliki wa nyumba hiyo.
Asante sana Mrisho Mapeo kwa taarifa hiyo. Hospitali ya Taifa ya Muhimbili imefanikiwa kupandikiza figo kwa wagonjwa 124 katika kipindi cha mwaka 2021 hadi 2025, huku ikitarajiwa kupandikiza wagonjwa wengine watano ndani ya wiki hii kupitia teknolojia mpya ya kuvuna na kupandikiza figo kwa njia ya tundu dogo. Goodluck Msola ametuandalia taarifa zaidi.
Akizungumza wakati wa ziara ya viongozi kutoka ofisi ya Rais TAMISEMI na idara maalumu ndani ya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, mkurugenzi mtendaji wa Hospitali ya Taifa Muhimbili Dr. Delila Kimambo amesema mafanikio hayo yametokana na ukuaji wa huduma za kibingwa na bobezi ndani ya hospitali hiyo ya taifa, huku akieleza kuwa ndani ya wiki hii wanatarajiwa kupandikiza figo kwa wagonjwa wengine watano kupitia njia mpya ambayo ni ya kwanza kufanyika ndani ya hospitali hiyo ya kupandikiza figo bila kumpasua mgonjwa.
Kuna wakati wa kupandikiza figo, kuna kutoa figo kwa yule mtu anayechangia na kumpatia yule ambaye anahitaji figo. Kila mwili wa binadamu unasadikiwa kuwa na figo mbili. Kuna baadhi wachache sana sana, asilimia ndogo wanazaliwaga na moja.
Lakini wengi tunazo mbili na unaweza ukaishi na moja na maisha yakaendelea kama kawaida. Kwa hiyo kwa wale wanaochangia figo, zamani tulikuwa tunafanya upasuaji mkubwa ili kuvuna ile figo na kumpatia yule ambaye anapokea. Lakini kwa hawa watano ambao tutawafanyia wiki hii, tutakwenda kuvuna kwa kutumia tundu dogo. Na maana yule ambaye anatoa hatapata alama kubwa, hatapata mateso ya operation kubwa, na anaweza kupona mapema na kurejea nyumbani.
Aidha, Dr. Delila Kimambo amebainisha kuwa ukuaji wa hospitali ya taifa Muhimbili umepelekea pia kukua kwa huduma ikiwemo ya kupandikiza mimba, ambapo wanawake 22 wamepandikizwa mimba na wakiwa katika hatua mbalimbali za kusubiri watoto, huku pia ndani ya mwaka huu wakifanikiwa kupata mtoto wa kwanza ambaye ametokana na njia hiyo ya upandikizaji.
Kuna baadhi ya familia zina changamoto ya kupata ujauzito kwa namna ambayo ni ya kawaida. Kwa hiyo ni process ambayo ni ndefu sana, lakini tuna watu ambao wanahitaji watoto lakini kwa namna ya kawaida hawawezi kupata. Kwa hiyo huduma hii inapatikana pia katika hospitali yetu ya Taifa Muhimbili, na wameendelea kuitumia kwa muda mrefu sasa, ina kama miaka miwili tangia imeanzishwa. Tuna kundi la familia mbalimbali ambazo ziko kwenye hatua tofauti tofauti, lakini pia mwaka huu tulifanikiwa kumpata mtoto wetu wa kwanza kabisa ambao ni matokeo mazuri ya familia ambayo walipandikiziwa mimba, na mtoto yuko salama, anaendelea vizuri.
Kwa upande wake, naibu katibu mkuu Wizara ya TAMISEMI na idara maalum ndani ya SMZ Mikidadi Mbaruku Mzee amesema ziara hiyo ni kujifunza namna ya kuanzisha na kuendesha hospitali maalum ya rufaa itakayokuwa chini ya idara maalum ya Zanzibar ambayo Rais wa Zanzibar Daktari Hussein Mwinyi ameahidi kuijenga hivi karibuni.
Baada ya kupata wasilisho pale lililotolewa na mkurugenzi wa hospitali, kuna mambo ambayo sisi tuliondoka huko tulikuja nayo na tulitaka tuyatembelee na kuyajua, lakini kwa uzoefu wake na utaalamu wake akatueleza kwamba emergency ni idara muhimu sana katika hospitali ya aina yoyote. Kwa hivyo tulitaka tuende laboratory na mambo mengine sehemu nyingine, lakini yeye alitufahamisha kwamba emergency ndio nguzo muhimu ya hospitali popote pale duniani ilipo.
Katika ziara hiyo pia Muhimbili imeeleza kuwa kwa sasa hospitali hiyo ya taifa inahudumia wananchi kati ya 20,000 hadi 25,000 huku wagonjwa wakiwa ni 420 kila siku.
Asante sana Goodluck Msola kwa taarifa hiyo. Jamii imetakiwa kuendelea kuhimiza usawa wa kijinsia hususan kwa wanawake kama njia muhimu ya kuchochea maendeleo endelevu na kujenga mshikamano katika majukumu ya kila siku. Recho Chacha anatuarifu zaidi.
Kauli hiyo imetolewa Mei 6 jijini Dar es Salaam na Upendo Manase kutoka taasisi ya Asedeva, ambaye pia ni mratibu wa mradi wa Jinsia K, wakati wa uzinduzi wa mradi wa Jinsia K Voices Unbound unaolenga kupambana na ukosefu wa usawa wa kijinsia kupitia sanaa. Ameeleza kuwa bado wanawake na wasichana wengi wanakabiliwa na changamoto za kutopatiwa fursa sawa katika jamii, hali inayokwamisha juhudi za maendeleo, huku akibainisha kuwa wasanii wana nafasi kubwa ya kuelimisha na kuhamasisha mabadiliko ya kijamii.
Na kama tunavyojua kwamba masuala ya usawa wa kijinsia kwenye jamii yetu especially ya Afrika hakuna usawa, kwa maana ya hakuna zile 50-50 wanawake na wanaume, na kumekuwa kuna changamoto nyingi sana zinatokea kutokana na mfumo dume ambao unaziendesha nchi zetu za Kiafrika ikiwemo nchi yetu ya Tanzania. So sisi kama Asedeva tuna lengo la kuweza kuwa na ile jamii kuwa na awareness ya kiasi gani tatizo lipo, lakini pia linaathiri kiasi gani.
Tunayo matokeo ambayo mambo yanayotokea kwenye jamii. Kwa hiyo ukiachana tu kwamba huu mradi ni mradi ambao tutaenda kufanya wilaya ya Kinondoni peke yake, lakini ambayo ni wilaya ambayo mimi mwenyewe pia ninaishi, ni wilaya ambayo pia nimekulia, kwa hiyo ni mambo ambayo pia nayaona. Kwa hiyo moja kwa moja sitoenda kuonesha kama sanaa, ila nitaenda kuonyesha ukweli kupitia sanaa kwa mambo ambayo yanatokea. Na tukienda moja kwa moja, ukiangalia kama mwanamke, ni mambo mengi sana tunayopitia kwenye sanaa.
Kama unavyojua, lengo si tu kuigiza au si tu kusikiliza mziki. Lengo ni jamii iweze kupata elimu, kuelimika na kujua kuna umuhimu gani kwenye usawa wa kijinsia. Kwa mfano, watu wengi hawajui nini maana ya usawa wa kijinsia. Labda pengine tungesema kwamba usawa wa kijinsia ni hali ambayo wanawake na wanaume wanatambuliwa, wanaheshimiwa na wanapata fursa, haki na wajibu sawa katika nyanja zote za maisha.
Aidha, mradi wa Jinsia K utatekelezwa katika wilaya ya Kinondoni mkoa wa Dar es Salaam, ambapo jumla ya maonesho 30 yatafanyika yakilenga kuwawezesha wanawake na wasichana kusimulia hadithi zao, huku ukitarajiwa kuwa chachu ya mabadiliko chanya katika jamii kwa kutumia ubunifu wa kisanaa kuibua uelewa, kuhamasisha ushiriki wa wanawake na kujenga jamii yenye usawa na haki kwa wote.
Asante sana Rachel Chacha kwa taarifa hiyo. Waziri Mkuu mstaafu Kassim Majaliwa amewahimiza walimu pamoja na wananchi kwa ujumla kuchangamkia fursa za uwekezaji katika hisa kama njia ya kujikwamua kiuchumi na kujenga ustawi wa kifedha kwa muda mrefu. Tujiunge na Mrisho Mapeo kwa taarifa zaidi.
Majaliwa ametoa rai hiyo wakati wa uzinduzi wa hisa stahiki za Benki ya Biashara ya Mwalimu MCB Bank, zoezi lililolenga kuongeza nguvu ya mtaji wa benki hiyo pamoja na kuimarisha uwezo wake wa kifedha ili kuendelea kutoa huduma zenye tija kwa wanahisa na wateja wake. Amesema uwekezaji katika masoko ya hisa umeendelea kushika kasi katika mataifa mbalimbali ya ukanda huu, huku Tanzania ikiwa ni miongoni mwa nchi zinazoongoza kwa kukuza utamaduni wa uwekezaji wa kifedha, hali inayoonyesha kuongezeka kwa uelewa wa wananchi kuhusu umuhimu wa kuwekeza kwa ajili ya maendeleo yao ya kiuchumi. Majaliwa ameongeza kuwa kuimarika kwa taasisi za kifedha zinazomilikiwa na Watanzania ikiwemo Benki ya Mwalimu kunatoa fursa zaidi kwa makundi mbalimbali, hususan walimu kupata huduma za kifedha zinazowawezesha kuboresha maisha yao na kufikia malengo yao ya maendeleo.
Benki yetu hii tukiwezesha kwa kuwekeza kwenye hisa itaongeza uwezo wake wa kifedha na hivyo kupanua huduma kwa wananchi wote. Itaimarisha utoaji wa mikopo nafuu na yenye masharti rafiki kwa walimu, wafanyakazi, wafanyabiashara wa madaraja yote, wale wadogo wadogo, wale wakati, watafanya biashara zao kwa kupata mikopo kutoka benki yetu.
Kwa upande wake, afisa mtendaji mkuu wa benki hiyo Richard Makungwa amesema kupitia uwekezaji unaoendelea kufanywa na benki hiyo, walimu watanufaika kwa kupata mikopo yenye riba nafuu, huduma ambazo zinalenga kuwawezesha kiuchumi na kuwapa unafuu katika uwekezaji wa mitaji yao ya maendeleo.
Ile nini walimu watanufaika katika uwekezaji huu? Maanake unategemea kwamba tutakuwa na uwezo mkubwa wa kufanya biashara, kutengeneza faida na mwisho wa siku kuweza kutoa gawio kwa walimu wetu. Anufaisha mwalimu maana yake ni uwezo wetu, tufikie uwezo wa kutoa mikopo yetu kwa riba nafuu. Hilo lilikuwa lengo kuu la walimu katika kunufaika na benki yao. Sasa ili uweze kufikia stage hiyo ni kwamba benki lazima iwe na uwezo mkubwa wa kutengeneza faida ambapo inaweza sasa ikagharamia kutoa mikopo ambayo ni nafuu kwa walimu.
Umuhimu wa jambo hili kwa walimu na kwa benki kwa ujumla, tulifanya zoezi hili ili kuongeza mtaji wa benki. Mtaji wetu kwa benki kama ya kwetu Mwalimu Commercial Bank, kisheria na kwa matakwa ya BOT inatakiwa kuwa na mtaji usiopungua bilioni 15. Kwa kwetu sisi ulikuwa unakaribia hiyo bilioni 15, nafikiri ilikuwa 15.4 kama sikosei. Sasa inabidi tuongeze huo mtaji. Sasa kuna namna nyingi za kuongeza mtaji katika biashara, hii ikiwa ni mojawapo. Na zoezi la leo tunategemea kutafuta jumla ya shilingi bilioni 20.4.
Asante sana Mrisho Mapeo kwa taarifa hiyo. Katika kuhakikisha jeshi la magereza hapa nchini linakuwa kinara wa matumizi ya nishati safi ya kupikia pamoja na kutoa fursa kwa wafungwa ambao watapata stadi za maisha zitakazowawezesha kujiajiri na kushiriki katika shughuli za kihalali mara baada ya kumaliza adhabu zao, maafisa na askari wa jeshi hilo wamepatiwa mafunzo ya kuwajengea uwezo wa kuzalisha mkaa mbadala. Shukuru Materu ana taarifa zaidi.
Mafunzo hayo yanayotolewa kwa maafisa na askari wa jeshi la magereza zaidi ya 160 watafundishwa namna utengenezaji wa mkaa mbadala kwa kutumia mabaki ya mimea, ikiwa kwa sasa magereza yote 126 hapa nchini yanatumia nishati safi ya kupikia.
Mkakati wa Jeshi la Magereza hauishii katika mkaa mbadala pekee, bali tunaendelea pia kuimarisha matumizi ya nishati nyingine safi zikiwemo gesi bonde, LPG pamoja na gesi asilia. Hii inaonyesha dhamira yetu ya kuwa taasisi kinara katika matumizi ya nishati mseto salama na endelevu. Mkakati huu wa mafunzo unalenga kuhakikisha upatikanaji wa nishati safi ya uhakika, kupunguza gharama za uendeshaji, kulinda mazingira na kuboresha afya za watumiaji. Aidha, endapo uzalishaji utaongezeka, Na kusimamiwa kwa weledi, mkaa mbadala unaweza kuwa bidhaa ya kibiashara na chanzo muhimu cha pato kwa jeshi na taifa kwa ujumla.
Kwa upande wake, kamishna wa huduma za urekebishaji Jeshi la Magereza CP Amina Kavirondo amesema mafunzo haya hayatakuwa msaada kwa wafungwa tu kupatiwa stadi za maisha, bali yatasaidia katika utunzaji wa mazingira.
Hivyo shughuli hii sio tu itawapa wafungwa stadi za kazi au stadi za maisha, bali pia inachangia katika uhifadhi wa mazingira na kupunguza ukatili wa miti kwa ajili ya matumizi ya kuni na mkaa. Kwa hiyo lengo la mafunzo haya ni kutufanya sisi tutumie mkaa bila shoka. Maana wengi wanajua mkaa lazima tukate mti. Sasa yeye anasema mkaa bila shoka.
Jeshi la Magereza limesema mafanikio makubwa hayo ya matumizi ya nishati safi ya kupikia yanatokana na ushirikiano baina yao na wadau mbalimbali wa maendeleo ikiwemo Wakala wa Nishati Vijijini REA. Shukuru Materu, TVE, Morogoro.
Asante sana Shukuru kwa taarifa hiyo. Simu janja zaidi ya milioni 1 zimekopeshwa kwa Watanzania kupitia utaratibu wa uwezeshaji simu janja, ikiwa ni katika kuongeza umiliki wa simu janja nchini, ikiwa ni sehemu ya utekelezaji wa mkakati wa uchumi wa kidijitali ambao unahimiza ongezeko la wananchi wanaomiliki simu janja. Taarifa zaidi huyu hapa Goodluck Msola.
Hayo yamesemwa jijini Dar es Salaam wakati wa uzinduzi wa mfumo maalum wa kutoa huduma kwa kampuni ya simu za mkononi ya Yas, ambapo akizungumza katika mahojiano maalum na waandishi wa habari, afisa mtendaji mkuu wa Yas Tanzania Pierre Bakara amesema nje ya mpango huo wa kukopesha simu janja, pia wameendelea kuimarisha miundombinu ya mtandao wa simu kwa viwango vya 4G na 5G ili kuboresha sekta ya mawasiliano nchini Tanzania.
It's a huge network, and we will expand even more.
Yes.
We are providing now the best of the 4G plus experience all over the corner of Tanzania, the widest 5G network in Dar es Salaam. But that's, we are talking about connectivity, right? But when we are coming rural, we need somehow to ease the digital lifestyle of our customer.
Kwa upande wake, Ikunda Ngowi, meneja huduma za vijana kutoka Yas Tanzania, amesema mfumo huo umebuniwa ili kuwezesha kutoa huduma zote za Yas kwa pamoja katika jukwaa moja na hivyo kutoa urahisi kwa Watanzania kuendelea kupata mawasiliano na huduma zake bila changamoto.
Mteja wetu faida ambazo anazipata kwenye hii application, cha kwanza kabisa ni kila tulichonacho anakipata sehemu moja. Yaani anapoingia kwenye application yetu anakutana na huduma zetu, product zetu na services zetu zote ndani ya application moja, lakini katika urahisi kwamba zile step ambazo mteja atazitumia kwa ajili ya kupata ile huduma atazipata kwa urahisi. Yaani hatoenda hatua ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, lakini hatua ya kwanza, ya pili tayari ameshapata ile huduma yetu anaitaka.
Katika hafla hiyo pia baadhi ya vijana wa Kitanzania wamepata nafasi ya kuelezea namna ambavyo ukuaji wa mtandao wa simu wa Yas na fursa zake kwa kundi la vijana.
Na sasa hivi idadi ambao wamechukua hizo simu za mkopo inakaribia milioni, sio jambo dogo. Hii actually ni milestone kubwa sana kwa Watanzania wenyewe, lakini pia hata kwa Yas. Na tunaona jinsi ambavyo mtandao wa Yas unazidi kuingia kwenye maisha ya Watanzania. Unaweza ni biashara ndio, lakini unaweza kuona namna gani ambavyo wanayagusa maisha ya Mtanzania.
Kwa hiyo sisi tunawapongeza kwa kuzindua hii application ya Yas app ambayo kwa ujumla itasaidia kupunguza ule usumbufu. Unajua ukitaka labda kufanya hivi labda ubonyeze nyota 100, yani kila menu na nani yake, lakini sasa hivi everything is under one roof. Ukiingia tu kwenye Yas app hapo hapo unaangalia ni kitu gani unachotaka.
Asante sana Goodluck Msola kwa taarifa hiyo. Serikali inaendelea kusogeza huduma za msaada wa kisheria karibu zaidi na wananchi, ambapo zaidi ya watu 22,000 wamefikiwa kwa awamu ya kwanza iliyofanyika mwaka 2023, huku matarajio yao ni kufikia asilimia 50 ya watu kwa awamu ya pili mkoani Shinyanga kupitia kampeni ya Mama Samia Legal Aid. Taarifa zaidi huyo hapa Mwavita Mkondo kutoka Shinyanga.
Akizungumza na waandishi wa habari, mkuu wa mkoa wa Shinyanga Mboni Mhita amesema kwa awamu ya kwanza jumla ya wananchi 22,261 wamefikiwa na huduma ya msaada wa kisheria mkoani Shinyanga kupitia timu ya Mama Samia Legal Aid inayolenga kusikiliza na kutatua changamoto za kisheria zinazowakabili wananchi.
Utekelezaji wa kampeni hii ni kutokana na jitihada kubwa za Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, rais wetu kipenzi, mama yetu kipenzi, na lengo kuu ni katika kuimarisha upatikanaji wa haki kupitia huduma za msaada wa kisheria kwa makundi yenye uhitaji, na hususan kundi la kina mama, la vijana, lakini watu wenye ulemavu pamoja na wazee. Ndugu zangu, kauli mbiu ya kampeni hii ya msaada wa kisheria ya Mama Samia kwa awamu hii ya pili inasema msaada wa kisheria kwa haki, usawa, amani na maendeleo. Ndugu zangu wana Shinyanga, kauli mbiu hii inakwenda kulenga kukuza haki, usawa, amani na maendeleo kwa kuzingatia dira ya taifa ya mwaka 2050.
Katika zoezi hilo, jumla migogoro 574 ilipokelewa kwa awamu ya kwanza, ambapo migogoro 317 ilipatiwa ufumbuzi wa papo kwa papo, hatua inayotaja kuwa ni mafanikio makubwa katika kurahisisha upatikanaji wa haki kwa wananchi.
Ndugu zangu, mafanikio haya na uhitaji huu wa awamu ya kwanza ndio ulipelekea sasa serikali inayoongozwa na Daktari Samia Suluhu Hassan, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kuona kwamba bado kuna haja kubwa ya wananchi kufikiwa na kusikilizwa. Wananchi hawa ambao walifikiwa awamu ya kwanza ambao ilikuwa ni 22,261, wengi wao ni wenye uhitaji, wengi ni wazee, wengi walikuwa ni kina mama, wengi ni vijana, lakini ni wale ambao hawana uwezo wa kulipia huduma za kisheria.
Mkurugenzi msaidizi wa uzingatiwaji wa huduma za msaada wa kisheria Osborne Pais amesema awamu ya pili ya utekelezaji wa huduma hiyo ya msaada wa kisheria inafanyika kwa siku 15. Changamoto kubwa inayowakumba wananchi ni migogoro ya ardhi.
Yes. Changamoto kwa asilimia kubwa ambazo tunakutana nazo zinahusiana na migogoro ya ardhi ambayo ni kwa nani ambayo tumefanya hatua ya kwanza kwamba awamu ya kwanza ambayo tulifanya inaonyesha kwamba zinaenda mpaka kwenye asilimia 35 ya malalamiko yote ambayo tulikuwa tunayapokea.
Upande wake, mwenyekiti wa huduma za msaada wa kisheria John Shija amebainisha matokeo chanya ya huduma hiyo kwa awamu ya kwanza na kuweza kuleta chachu ya maendeleo ya awamu ya pili ya huduma hiyo.
Lakini kampeni ile iliweza kuja kufanikisha watu wakapata haki zao kwa wakati. Pale ambapo mahakama ilikuwa imeshatoa haki lakini ucheleweshaji wa haki kupatikana ulikuwa ni mgumu, kampeni hii iliweza kuwanufaisha wananchi ambao kwa mfano kuna mmoja kesi yake ilikuwa na miaka 6 ambapo haki yake imepatikana lakini hajaigusa. Kampeni hii ilikwenda kuhakikisha kwamba mtu anapata haki kwa wakati. Kwa hiyo alikabidhiwa kiwanja chake na nyumba yake wakati wa huo wa kampeni.
Hata hivyo, migogoro 261 kwa awamu ya kwanza bado inaendelea kufanyiwa kazi na wataalamu wa sheria ili kuhakikisha kila upande unapata haki stahiki kwa mujibu wa sheria.
Asante sana Mwavita Mkondo kwa taarifa hiyo. Mtazamaji, hii ni taarifa ya habari. Mimi ni Miriam Mlaponi. Tupate mapumziko mafupi kisha tutaendelea na taarifa ya habari.